Tokyo ambapo Mkenya James Mwanza Musembi ametoa medali ya dhahabu kwenye mashindano ya Olimpiki ya wasio na uwezo wa kusikia yanayoendelea jijini Tokyo, Japan. Mwanza alitoa medali ya dhahabu baada ya kuandikisha muda wa dakika 3 na sekunde 45.61, huku Mkenya Elikana Kiprop Rono akitoa medali ya fedha baada ya kuandikisha muda wa dakika 3 na sekunde 50.22. Katika kitengo cha kinadada, Sharon Bitok alitoa medali ya shaba baada ya kuandikisha muda wa dakika 4 sekunde 43.65. Kenya sasa imeshinda jumla ya medali 7 ambazo ni dhahabu 2, fedha 3 na shaba 2.
We started this competition. When we were starting, I just decided to go very fast because my goal was to get a medal, and I was able to get a silver. Because my goal is to meet the president, President Ruto, because I want to shake his hand, and that is why I got this medal. I know that there were so many competitors who were chasing after me, but I had a goal, and my goal was my medal. And it is very important for me because this is my life. I'm an athlete.
Identified him during national trials, and he's a young man. I think he's about 21 years old. He's an upcoming and a man to watch. And since national, I observed him and I realized that he was a very, very potential athlete. And we do have great hopes in him. And if all goes well, the deaf championship or the deaf community will have a champion to watch.
Na mtazamaji.